Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Septemba 6 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Rais John Magufuli amesema Jeshi la Wananchi wa Tanzania likiendelea na ubunifu wa miradi itakuwa bora miongoni mwa majeshi Afrika. Rais ameyasema hayo leo Septemba 6 alipohudhuria uzinduzi wa mradi wa ufugaji wa samaki wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ulioko kando ya Ziwa Victoria, kata ya Mukendo mjini Musoma. Amesema changamoto nyingi za jeshi zikishughulikiwa kwa maslahi ya nchi na hivyo akalitaka jeshi hilo kutengeneza vifaa vyao wenyewe. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi Venance Mabeyo amesema walikubaliana kila kikosi kubuni miradi ili kupunguza utegemezi serikalini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano January Makamba amesema atashirikiana na viongozi wa mikoa yote nchini ili kuhakikisha wanalinda mazingira nyeti ya eneo husika kupitia sheria ya mazingira iliyopitishwa na Bunge mwaka 2014. Makamba ameyasema hayo mjini Babati mkoani Manyara Septemba 6 wakati akizungumza na viongozi wa wilaya na mkoa.
Na kwamba waziri mwenye dhamana ya mazingira amepewa mamlaka kwa sheria ya mazingira kutangaza maeneo kwa kutumia amri kwenye gazeti la serikali, kutangaza maeneo kwamba aidha ni maeneo lindwa, environmental protected areas, au maeneo nyeti kimazingira, environmental sensitive area. Kwa hiyo na upo mchakato ambao bahati nzuri sio mrefu sana, ni kukubaliana tu kati ya mamlaka za serikali za mitaa na ofisi ya mkuu wa mkoa na wananchi pale kwamba hili eneo tunahitaji lilindwe kwa sheria ya mazingira. Kwa sasa kwa hiyo ndo dhumuni la kwanza la ziara yetu, kupita na kuona maeneo ambayo mkoa umeyapendekeza yalindwe na kuzungumza na viongozi na wananchi kuhusu uwezo wao, utashi wao, utayari wao kwa haya maeneo kuhifadhiwa kwa sheria ya mazingira. Na sisi tunafurahi kwamba
Na katika michezo na burudani, kiungo wa African Lyon Harun Moshi Boban amesema wanahitaji kufanya kitu cha tofauti katika ligi ambacho kitaleta heshima mbele ya wapinzani wao. Ameyasema leo hayo katika mazoezi ya timu hiyo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakiwa katika maandalizi ya mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga itakayopigwa Jumapili ya wiki hii.
Combination yako na huyu Victor Costa ipoje? Wewe unaionaje mnapocheza kwa pamoja? Nimeona hata katika mazoezi yenu.
Yaani siwezi nikazungumza, naweza nikasema kwamba wote, yoyote tutakayekuwa naye tutafanya kazi, kwa sababu lengo ni kupata pointi. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo haijalishi kwamba fulani fulani fulani, wote ni African Lyon. Tupo kwa ajili ya kutafuta kitu kwa ajili ya African Lyon.
Ligi kwa ujumla ulivyoanza umeionaje kwa mechi za mwanzo mlizocheza?
Ligi ni ngumu, ni ngumu kwa kweli, kwa sababu kila mtu kajiandaa. Sema kwa ombi langu mimi tu, ili swala la waamuzi hili ifikie wakati sasa isiwe ni kuongea, iwe ni vitendo tu. Kwa sababu waamuzi kila mwaka wanapigiwa kelele. Kwa hiyo waamuzi wajiangalie. Kwa nini wao wanapigiwa kelele kila siku waamuzi? Kwa sababu waamuzi ndo ladha ya mchezo. Sasa muamuzi ukiwa na matatizo tena inakuwa hamna tena ladha ya mchezo.
Kocha wa African Lyon Sokoia Lionel amebadilisha mwenendo wa timu hiyo na kuifanya kuwa tofauti na ilivyozoeleka. Kocha huyo raia wa Ufaransa amejiunga na Lyon kwa lengo la kuifanya kuwa timu bora katika ligi kuu. Lyon ni miongoni mwa timu zinazochukuliwa kawaida baada ya kufanya usajili, huku kushuka na kupanda kwao kukichangia kuifanya timu hiyo ionekane ya kawaida. MCL Digital ilifika katika mazoezi ya Lyon yaliyofanyika katika uwanja wa Uhuru na kushuhudia mazoezi hayo.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, asanteni.